Jina langu ni Mwanabibi Mohamed Mtenje na natoa shukurani sana. Mimi ni mama Shukuru. Shukuru amezaliwa mwaka 2001. Shukuru homa imemwanza na amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 4, homa ikamwanza tarehe 10 kwa mwaka huo. Homa ya Shukuru ilipokuwa naanza, mwanangu kaanza kama malaria, mara kwa mara na kuwa na homa, mara kwa mara kuwa na homa, nakiwa nalazwa hospitali, narudi. Nimehangaika sana, nimefika mpaka Muhimbili awamu ya mwisho kama maelezo alivyoelezea daktari. Nimefika Msumbiji, Malawi, Maputo, nalala njiani kutafuta uzima wa mwanangu. Wakati huo mwanangu akiwa anabadilika badilika, wakati mwingine anakuwa bluu, njano, mweupe, yaani ni mwili wote. Nimefikia hatua nikawa nanyong'onyea. Kipindi hicho tungali wote, mimi na mume wangu ngali wote tuko hai. Mwanangu anazidi kuteseka. Nilipokaambiwa kama alivyoeleza ndugu daktari, nilikutana mganga uniambia huyu mtoto ana tatizo, nyama za ndani zimekuwa ngumu sana. Kulainisha kwa hizo nyama inabidi atumie vitu kama hivyo. Nikawa nimejiziuka kulingana na maelezo yale, kwa sababu ilikuwa kile mwanangu akitumia vile vitu nilikuwa naona unafuu, kwa sababu alikuwa anatumia sukari robo tatu kwa siku, mafuta lita 1 kwa siku, nachemsha nampa kunywa, maziwa lita 2. Mwanangu asipokunywa mafuta anakuwa wanjano mwili mzima, si hadithi. Mwanangu asipokunywa maziwa anakuwa blue mwili mzima mpaka nywele, sio hadithi. Mwanangu asipobugia sukari anakuwa mweupe kama unavyojua, sio siri. Pakafikia mwanangu mpaka kichwa kinavimba upande mmoja, endapo ulivyoona jicho moja limekuwa kubwa. Tukitoa ikishindikana kupata vile vitu, sababu vile vitu ni vya kifedha, na mimi ni mjane na nilikuwa na ng'ombe 10 endapo tuliweka ajira mimi na mume wangu. Wale ng'ombe 10 nilishamaliza kuuza kutafuta maslahi ya mwanangu. Mpaka sasa pakafikia sina kitu. Hii sukari Shukuru alikuwa anabugia kwa dakika moja. Kubugia. Saa 6 ninachukua sukari kama hii. Jioni nachukua sukari kama hii. Mwanangu Shukuru. Na mafuta ningeonyesha. Baada ya kutokea swala kama hili, alikuwa mwanangu analalamika akikosa nyama za ndani, utasikia kipindi zinakata. Ndio ulivyokuwa umeona kwenye vyombo mtoto analalamika kwa sababu ilikuwa zinakata. Mtu ukiwa jirani hivi unasikia nyama zinalia cha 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 kwa muda huo. Akisema mama kinaniuma kichwa, angalieni jicho kwa upande mwingine. Linavimba hii kichwa kinavimba upande huu, alafu linatoka jicho linatoka damu. Yaani damu utazani kwa sababu hii damu inatoka kwa binadamu. Linaziba jicho lile, linapoziba basi nashika lile damu lile nalitoa mwanangu. Anasema mama, saizi kama kuna kitu kinaanguka mgongoni huku, kumbe damu, anaanza kutapika kama vya mbuzi. Natoka lidamu linaelea tu, nalichomoa nalitoa. Yote nimeona mwanangu. Ndipo ilipokuwa nalia. Kisha apatikana vile vitu mwanangu, nachukua begi nasindika kupeleka shuleni. Kifika shuleni mwanangu, kitu tena kilikuwa kinaniumiza sana. Kuangalia shuleni maendeleo ya Shukuru, utazani kwamba huyu ni mtoto, lakini kwa mwaka anaweza kaenda mara 2 mara 3 shuleni. Lakini hali akili ya kimasomo ilikuwa bado inaenda safi. Nilipofika hapa Muhimbili baada ya kupata tiba na kunielekeza daktari, kwanza natoa shukrani kubwa sana.
Natoa shukurani kubwa sana, sina cha kulipa. Mwenyezi Mungu atakulipa. Mwanangu leo anaitisha uji, mwanangu leo anaitisha soda. Usiku mzima mwanangu anaitisha uji, mama lete uji. Nalia, natoa michozi. Nimekaa miaka 16 mwanangu hajaonja uji. Hajaonja chakula kingine bali maziwa na chumvi. Bali maziwa na sukari na mafuta. Leo anakuja kuonja mwanangu, ananiitisha uji. Ananiitisha nini? Uji mpaka saa 6 ya usiku, mama naomba uji. Nasema asante. Nasema asante. Sina mengi ya kusema. Nasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ndio natoa ushauri kwamba jamani, tusinyanyase mtoto endapo akiwa ukimwona angali na matatizo. Palifikia tu mimi sasa kuonekana yani kama fala wa aina fulani. Lakini nilikuwa nasema atakapofia mwanangu na mimi nitafia hapo hapo. Simwachi mpaka hatua ya mwisho. Lakini nakusanya mwanangu, wakati mwingine analegea, hana kauli, hana nini. Lakini nakusanya, napita kitafuta. Angalia wazima mwanangu. Leo nimefika Muhimbili. Shukuru hana kunywa uji. Shukuru sukari nimeacha. Mwanangu Shukuru. Leo Shukuru hanywi uji, hanywi mafuta. Sina cha kulipa. Sina cha kulipa. Bali natoa shukrani. Mwanangu leo ananiitisha, lete soda mama. Mama lete uji. Anakunywa. Kipindi nimepa uji mara ya kwanza nikizani mwanangu sema wewe ananiacha.
Jeshini kutafuta pengo.
Niliteseka sana kwa muda mrefu, ila sasa hivi hapa Muhimbili nimepata tiba nzuri. Nashukuru sana, wametupokea vizuri. Sasa hivi